Hapa tafute mwanamke wa kuoa, yani nioe na mimi niwe napika hivyo, yani nikioa mwanamke mimi nila nyumbani kwangu, yani dimu ni wewe.
Ni wewe tu unayeweza maisha yangu kuyatengeneza. Mungu uliye juu, kwako nawekeza imani yangu, siwezi poteza, nifanye niwe wa pekee ya wanadamu.
Wa kuoa. Ah, niwelaga nkoi.
Eh? Mambo vipi?
Safi tu.
Salama za habari za siku.
Salama. Nzuri.
Unaendeleaje rafiki yangu?
Mimi niko poa kama kawaida kabisa. Tunajua Msukuma yuko poa kila siku.
Sawa.
Mtoto wa ya Mateo, mimi mbana nina raha.
Eh. Wewe jembe la raha.
Jembe la raha. Nachola kabisa. Eh?
Siku nyingi bwana, lakini huonekani rafiki yangu. Ushaenda wapi?
Mimi
Ah, marahaba, haujambo? Yeah.
natafuta, nilikuwa nipo hivyo hivi natafuta mwanamke wa kuoa.
Unatafuta mwanamke wa kuoa?
Lakini iwe mweupe. Yaani mweupe yule mweupe. Alafu yuwa na matako. Wa manani Waswahili wanasema nyasi. Nyasi. Ndio maana nina harakati hiyo, ndio maana nilikuwa napiga harakati hiyo.
Subiri nikwambie sasa rafiki yangu, sawa?
Sawa sawa.
Kwenye maisha sasa hivi ndoa kama ndoa
Ehe. Sawa gete.
zina changamoto kwa sasa hivi rafiki yangu.
Sawa.
Nikikwambia wazee wa zamani sana, no maana wa vijana walikuwa wanatafutiwa kwenye ndoa na wazazi wao.
Sawa.
Mzee anachukua maamuzi kwenda kutafuta mwanamke. Akimpata mwanamke anamwambia kijana wake kwamba we kijana, kuanzia leo binti kwa yule baba anaitwa au Malingita au Mang'weng'we au Pita, nenda ukaoe pale pale.
Sawa kabisa. Eh. Eh.
Na binti mwenyewe lazima ataambiwa na baba yake kwamba nimekutafutia mwanaume, sawa, unatakiwa ufanyaje, ukaolewe na kijana kwa fulani. Lakini ndoa ya sasa hivi ndugu, lakini ninakupa ushauri, usiwahi kukimbilia kuoa mwanamke. Unatakiwa ukae kwanza, ujifikirie kwamba nikipata mwanamke kwenye maisha yangu asiniletee kelele, sawa.
Sawa kabisa. Sawa.
Utatulia, utapata mwanamke wa kuishi naye. Lakini mwanamke wa sasa hivi ni mkorofi, anakutendea matendo mabaya mpaka unachanganyikiwa na akili. Lakini kama umesema kwamba unatafuta mwanamke, unatafuta mwanamke wa kuoa,
Sana sana, yani nataka wale weupe. Sawa, weupe.
subiri nikwambie, siku moja utanipigia simu tuende kwetu Bariadi Ntuzu.
Eh. Wanawake huko nikatafute huko.
Kule wanawake wanakuwaga hivi, sawa.
Wengi tu wa kuokota.
Lakini yani kwambie sasa kitu kimoja, sawa.
Sawa sawa.
Kule yupo baba mmoja anaitwa Magembe.
Magembe, Magembe.
Yule baba bado ana ukoloni ule wa zamani.
Wa
Binti yani akifanya matendo mabaya, yule baba atakigi yani mtoto wake aharibike. Akipata na mkwilima, anatakiwa na mkwilima pale, kama akifika pale anajua kwamba pale nimeingia kwa baba mkwe kwenye heshima kweli. Yule baba bado ana ukoloni, lakini kwa pale wabinti wa pale wanafanya kazi, wakulima kweli, wanaenda kuchunga na mang'ombe, wanakuja wanakamua maziwa, wakitoka wanaenda shambani, wakitoka shambani wanafata na maji. Lakini nikwambia sasa hivi hapa naelekea kwa jamaa yangu, umeona. Lakini kama umenipa hiyo taarifa, yani chukua namba hapo,
Eh. Nitafutia sasa kana mke, sawa?
sawa sawa.
Huko Ntuzu. Mimi nilikuwa nataka niende nani hapo Nyegezi nikatafuta wanawake Nyegezi. Kumbe hapo unanipa akili.
Nyegezi
Unajua mimi huko nilikuwa naelekea nikapande gari hapo niende Nyegezi kabisa Mwanza Mwanza nikatafuta Mwanza hapo mwanamke mzuri sawa. Kumbe baadaye hapo wanamke akufumia na analima paka na sheri kabisa, sheri kati analima yote na mang'ombe.
ndugu yangu,
Na nachunga na ng'ombe. Nipe namba yako ya simu.
yani kwambie ndugu yangu, wewe yani utakuja unishukuru tu.
Siku za mbeleni kwa yule mwanamke ukimpata utakuja unishukuru tu. Najua kwamba lakini wanawake na sisi wanaume tunakuwaga yani na matendo mabaya, lakini ni kuvumiliana.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Sawa.
Sawa sawa. Nipe namba yako ya simu.
Sasa andika namba hapo.
Zero ngapi?
06 22 27 01 27.
Ehe. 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 27.
Unalijua jina langu?
Ponda Mali mwenyewe. Wewe, wewe ndio maana nikapendeka.
Eh?
Basi nitakupigia simu sawa?
Au utanicheki tu kwenye phone tu.
Haina shida kabisa.
Haina shida ndugu.
Haya.
Karibu sana.
Na wewe karibu.
Usisahau sasa.
Na wewe karibu.
Nashukuru sana.
Haya.